Kwa kina jinsi alivyonipenda, msalabani kaangikwa ili kunikomboa, na sifongo akanyweshwa na mkuki akachomwa, damu ikabubujika ili nipate okoka. Yesu wewe Baba ananichanganya akili yangu mpaka natembea ninanena, mwenzenu ananipenda huyu Yesu ananipenda, mwenzenu mwe ananipendaga huyu Yesu ananipenda, mwenzenu ananipenda huyu Yesu ananipenda, mwenzenu mwe ananipendaga huyu Yesu ananipenda.
Woo! Mie ananipendaga huyu Yesu. Yes, alright, popote pale ulipo, mimi ni Sam Ernest na niko na Mathias Walichupa. Kama nilivyoweza kukuambia bwana, hii nalinga linga, mimi ninaipenda by the way. Napenda rumba, lakini kinachonichekesha
Naelewa wewe ni fani mkubwa sana wa nyimbo za kucheza.
sio kwamba fani mkubwa kwamba nyimbo za kucheza.
Ndio maana nikakwambia kwamba kwenye ibada wewe tutakuweka kwenye nyimbo za kusifu, utakuwa mstari wa mbele, utatuongozea.
Na, Nashukuru sana kwa hilo, in case pia ukifungua kanisa. And by the way, mimi nataka kujua ukweli.
Yeah.
Ni kuna story yoyote kuhusiana na Linga kwamba uliona kweli mtoto ana maandazi au maandazi yametokea wapi?
No, tujaribu ku create idea ambayo itajaribu kutengeneza kitu cha tofauti.
Okay.
Yeah, na of course ilikuwa ni siku nyingi sana za nyuma sasa, lakini tunamshukuru Mungu katika kitu ambacho tulijaribu kukitengeneza, basi kikawa katika maono yale ambayo tuliyatazamia.
Okay. Exactly. Now that will be so good.
Yeah.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kuona unaweza kusogeza mic yako kwa sababu wewe ni producer.
Yeah.
You look good by the way.
Yeah. Kaka, tunamshukuru Mungu. Ni kwa neema za Mungu, namshukuru Mungu muda mrefu sana.
Bro, hatujaonana muda sana by the way. I say?
Na kwa kipindi chote ambacho hatujaonana, taarifa njema ni kwamba Mungu ametenda miujiza mara zote.
Kabisa.
Amen.
Da, congratulations kwanza 1 million. Hiyo ni moja. Lakini pia kitu gani kingine ambacho watu wanajua wajui kutoka kwako?
Yeah. Ni baraka sana.
Wewe umesoma masomo ya udaktari, clinical officer. Hiyo pia chukua ya kwako.
Yeah. Nashukuru sana ise.
Kingine pia watu ambacho pia wakijua kutoka kwa Mathias, bwana Mathias ni producer, lakini pia Mathias ni mwimbaji.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi, Mathias yuko single.
Wow. Hallelujah.
Na lingine kubwa zaidi ni kwamba yeye ndo Mr. Podoman.
Yeah.
Hebu tuanzie hapo hapo. Hiyo Mr.
I say.
Podoman imetokana na nini?
No, unajua rafiki yangu Godfrey Steven huwa ni mtu ambaye tukipigana simu tunataniana kulingana na line na verse line ambazo anakuwa amezimba.
Yeah. Aha.
Kuna wakati mwingine tunaitana majina kutokana na line zenyewe.
Okay.
Kwa hiyo sasa yeye sijui kwa nini aliwaza hivyo. Akaamua kuniita Mr. Podoman.
Mr. Podoman, yeah.
Sasa ananiita mara nyingi mara nyingi mara nyingi, nikipost picha ana comment Mr.
Okay.
Podoman. Basi watu wakaanza kusema Mr.
Yeah.
Podoman, Mr. Podoman.
So technically sasa hivi ishakuwa AKA yako?
No, siwezi kuiannounce hivyo, lakini unajua watu wanakuita kulingana na jinsi ambavyo wanakuona na kulingana na situation ambayo inakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo hawezi kuwapangia watu namna ambavyo kukuita, kwa sababu mtu anakuita kulingana na jinsi namna ambayo, yeah.
Yes. Yeye mwenyewe anavyoona. Okay.
Kwa hiyo
Ni kuna page fulani hivi ambavyo nimeiona inaitwa Mathias Walichupa page. Ile pia ni page yako?
no, sio page yangu, but nadhani ni mtu ambaye ameifungua, ameshawahi kuanza kucommunicate na mimi.
News page. Okay.
Yeah, akaniambia anataka kufanya kitu kama hicho. Kaona sio kitu kibaya as long as
So ile pale inahusika na nini? Kwa sababu ni news page, manake labda una mpango wa kujipanua zaidi, labda tujue tu kiufupi maana
na, no, anaweka update, na unajua ili sasa zote hizo ni techniques za kutaka kufanya kwamba kitu tukitaka kukifanya kiwe kinapatikana kwa urahisi na watu wana uwezo wa kukipata kwa urahisi.
Okay.
Kwa hiyo ni lengo tu ni kwa ajili ya kupublish tu zile information ambazo zinaendelea.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah.
Unajua wewe pia ni producer, lakini wewe pia ni mwimbaji.
Yeah.
Umeona? Hivi unakumbuka ule wimbo Nitunze ulifanya collab na Betty Barongo?
Nitunze.
Yeah.
Yeah, nakumbuka.
Ule wimbo ni wa ndoa ule wimbo ule.
Ni wimbo wa ndoa.
Zile verse zile wewe ndio ulitunga. Ah bro, that song that.
Unajua nini? Kitu ambacho kilifanyika kwenye ile nyimbo, idea ilikuwa sio ya kwangu mimi.
Okay.
Idea ilikuwa ni ya mzee ambaye alikuwa ananilea. Aliona kama okay, nakumbuka kipindi hicho ilikuwa kaka yake Betty alikuwa anaoa. Sasa inatakiwa muende mkamsupport kaka yenu. Sasa mtafanya kitu gani? Basi mfanye kitu cha design kama hii. Ikawa ni idea ya kwake mwenyewe.
Okay.
Na nakumbuka that time alishaanza kutengeneza beat kabisa.
Okay.
Kwa hiyo
Ni kakake au Betty mwenyewe?
No, yani beat ilifanywa na producer mwingine, lakini mlezi wangu sasa ambaye alikuwa pia anatusimamia wote, mimi pamoja na Beti.
Okay. So wewe na Beti mmekutana vipi?
Mimi na Beti tumekutana mara kadhaa. Tulikutana studio mara ya kwanza kabisa tumekutana Mbeya, studio ya Mefo.
Okay. Yeah.
Yeah, ni pale nilikuwa kama ni mtu sasa ambaye niko nafanya kujifunza na nini ili niweze kuwa competent kwenye mambo ya production and stuff like that.
Okay. Yes.
Lakini sasa yeye Beti tena tukaja kukutana naye kwa huyo mzee ambaye alikuwa akinilea na kunisomesha.
Oh, okay.
Kwa hiyo yeah, sasa ni mtu ambaye alikuwa ananisupport pamoja na kunisomesha, lakini alikuwa anasupport huduma yangu, na kwa bahati nzuri akawa amepata nafasi pia ya kufanya kazi na Beti.
Ndio mpaka mkafikia mkatengeneza huo wimbo. Yeah. Uh-huh. Okay.
Kwa hiyo akasema basi mnaweza mkafanya kitu kwa sababu ni kumsupport.
Okay.
Tulikuwa tunaishi kama family. Kwa hiyo kumsupport kaka yake Beti mfanye kitu kama hiki.
Okay.
Wote tukaona basi sawa, sio mbaya.
Yeah. That song is so cool, by the way.
Yeah.
Very romantic.
Very romantic. Asi nyimbo ya harusi kaka, nyimbo ya harusi haiwezi kuwa na mambo ya step.
Yeah.
Mambo
Maana vile kuna ile melody ile wakati huo unaingia, nikasema Mathias hapa. Yeah.
Kwamba kama jua la asubuhi linapochomoza.
Ehe. Naomba tuishie hapo hapo. Wasikilizaji, naomba mpite kule mwende mkausikilize wimbo. So bro, wewe ilikuwaje kwa upande wako wa kwanza kuimba? Wewe ni wale watu ambao walijijua ambao una kipaji au kuna mtu alikuvuta kwambia mdogo wangu mimi naona unaweza kuimba? Wewe ulijuaje kama unaweza kuimba?
Unajua kutokana na formula ya maisha ambayo tunayaishi especially katika hizi developing country kama nchi zetu ambazo zinaendelea, inakuwa ni ngumu sana kuanza kutambua kitu
Okay. Unacho.
ambacho unacho ndani.
Yes.
Kutokana na hizo system nyingi, yani system nyingi za maisha ambazo tunaziishi hazitoi nafasi kwa, yani hazitoi exposure kwa mtu kutambua kitu alichonacho mapema. Kwa hiyo mara nyingi tunakutaga tunaishi kwa sababu ni kitu kiko ndani, inabidi kifanye kazi. Kwa hiyo kinafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo that time mwanzoni nimeanza kudance, nilikuwa na dance.
Ah, wewe pia ni dancer?
Yeah, kaka nimecheza kaka.
Yeah.
Yani nimecheza nikiwa katika atmosphere hiyo ya kukitafuta kile kitu ambacho yeah, nimecheza, nimedance kwenye kikundi cha kudance, tulikuwa tunacheza style zinaitwa shalai.
Yes. Okay. Ah, hizo kwa kweli sizijui.
Yeah, yani hizo sijui kaka.
Ah, zinachezwaje hizo, big bro?
Hizo baba, hizo kitu ziache kama zilivyo.
Eh.
Kwa siku moja tu utazielewa.
Ah, nitaziona wapi?
Lakini uwe tu na subira kwa sababu mambo bado tuna nafasi kubwa ya kufanya.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho nataka uamini kwamba bado tuna nafasi kubwa ya kufanya kazi nyingi zaidi.
Ah, okay. Yes.
Kwa hiyo hawezi jua.
Okay. Yeah, that's really good. And by the way, ni kama unatusikiliza kupitia platform zote, I hope una enjoy. Huyu ni Mathias Walichupa kutoka Sumbawanga. Ushawahi kujisikia vibaya maybe kujitambulisha kama ni mwenyeji kutoka Sumbawanga?
Mimi napenda sana.
Kweli?
Napenda sana kwa sababu kwanza naona tena ni kitu kikubwa ambacho Mungu amekifanya. Unajua kwa ni mentality za watu wengi kuhusu habari za Sumbawanga, wanafikiri tu kwamba ni issue tu za uchawi tu.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini ni kwamba taarifa njema ni kwamba Mungu ana watumishi wa Mungu kutoka Sumbawanga.
Okay. Uliposti picha yako wewe na Godfrey na ukawa umeandika caption kwamba ninaombeni mtuambie mimi na ndugu yangu huyu mnataka kwetu kutoka single, collabo au EP.
Yeah.
Umeona, ni kitu kama hicho, ni kama sijakosea, ni kulingana na hizo nukuu.
Yeah. Yeah, uko sawa, uko sawa.
Yes, lakini comment zilizokuwepo nyingi, na nakumbuka pia Oka. Yeye Oka Martin nadhani ni mtu fulani funny sana na ni rafiki yenu sana, you know.
Oka Martin. Ndio.
Yeye aliapia akajibu tofauti kabisa.
Yeah.
Akasema sisi hizo zote hatuhitaji, unganeni. Sasa je, ulishawahi kufikiria wewe na Godfrey kuungana na baadaye kuwa kitu kimoja, yani mkawa mnafanya mziki kama team?
Unajua kitu ambacho watu wanatakiwa kukielewa kwamba mimi na Godfrey sio tu kwa namna ya kuungana kwa kuannounce, lakini yule ni mtu tayari ambaye yuko kwenye cycle yangu kwa percentage kubwa, na as long as yeye kwenye utumishi wake anayo maono ambayo anayatazamia. Umeona? Kwa sababu yeye anayo maono ambayo anayatazamia. Huwa ni swala la kuungana kuliannounce kama official kikundi cha kufanya kitu fulani, inakuwa haileti nani sana.
Ni tutegemee collabo, EP au nini?
Sisi tutatoa EP.
Okay.
Tutatoa EP.
Na itakuwa lini?
Tuko bado tunaifanyia maandalizi.
Okay.
Haitakuwa na nyimbo nyingi sana, lakini tutahakikisha tunazitoa nyimbo ambazo at least zitafanya vizuri kwa maana ya kuwahudumia watu, kwa sababu mwisho wa siku matokeo ya kazi ndio kitu ambacho tunakitazamia wote.
Yes.
Okay. Unajua kila mtu anakuwaga na historia yake. Kumtumika kwako Mungu ni kwa sababu ya historical background uliotoka, yani yale maisha uliopitia nyuma, that's why ndo yanakufanya zaidi yani uongeze nguvu kubwa kwenye kumtumikia Mungu, hususan kwa upande wa uimbaji.
Yani zote ni sababu. Unajua Mungu amekuwa ni Mungu wa ushawishi mkubwa sana kufanya sisi tumtumikie, kwa sababu unajua kuna baadhi ya matukio ukiyakumbuka katika maisha yako yanakuonyesha picha wazi kabisa kwamba aisee, huyu Mungu sasa utamlipa nini huyu Mungu?
Yes.
Acha tu nijitoe mimi mwenyewe.
Okay.
Naona ndio itakuwa ni sadaka nzuri. Nijitoe.
Mfano tukio gani ambalo huwa linakushika sana unasema yani hili?
Kaka, yani Mungu ananifanyia mambo mimi.
Yeah. Moja.
Wewe mwenyewe ukiniangalia last time ulivyoniona mpaka sasa hivi unaona tayari kuna kitu kama Mungu ameshafanya.
Yes.
Yaani Mungu anafanya vitu yani katika yani anatumia formula ambayo yani kuielezea ni too complicated.
Exact, yeah.
Mungu anafanya matukio makubwa kila siku. Kila siku anafanya matukio makubwa. Ndio maana yani sadaka kubwa ambayo unaweza kujibu. Ndio maana kuna mtu akaimba zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu.
Yes. Lea Bwana la lo.
Mtu anaona hakuna cha kumpa Mungu. Tampa nini mimi Mungu? Acha tu nijitoe mwenyewe katika utumishi, kuifanya kazi yake kwa ukamilifu. Yeah.
Okay.
Na mimi nimeona hiyo ndio the best choice. Yeah, kwa hiyo namtumikia Mungu kwa sababu zote hizo yani. Pamoja kwamba aliniumba, lakini haya anayonifanyia pia yananifanya nimtumikie zaidi.
Yes.
Yeah.
Okay. So kupitia mziki sasa hivi ndio unaishi.
Yeah, kupitia muziki naishi.
Ndio unaishi.
Kwa sababu ndio kitu ambacho pia nakifanya. Kama ulivyosema, ni producer, nafanya production. Na that production sasa sio for free, watu wanalipa na nini, wanapata pesa.
Yes.
Yeah, lakini pia tunapata access ya kuziuza nyimbo zetu kwenye platform za mitandao.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, inakuwa pia ni exposure nyingine ya kupata.
Yes.
Na sisi hasa vijana ambao tunaanza kujitengeneza kimaisha, basi inakuwa ni njia nzuri.
Na kinachokulipa zaidi hapo ni kipi?
Mungu sasa
Kuimba au kufanya production?
vyote vinanilipa. Vyote vinanilipa kwa sababu matokeo ya kila kitu ambacho nakifanya nahisi ni kwa sababu ya namna ambavyo nimejitoa kumtumikia Mungu. Yeah, kwa hiyo production ni kwa sababu watu wamezisikia kazi zangu kwanza.
Yes.
Watu hawezi lazima kwanza wasikie kwanza wewe unaweza kufanya kitu gani, alafu ndio wana invest na wenyewe vitu vyao kuvileta kwako.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri pia vyote vimechangiana kwa pamoja katika kunifanya niweze kujikimu.
Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mnatoka kwenye zile familia ambazo zilikuwa na some complication fulani hivi kuhusiana na masuala ya wokovu na support sana kwa upande wako. Hebu nataka uniambie tu experience kwa mara ya kwanza wameanza kukusikia kwenye media, nyimbo yako inapigwa na nini, matokeo ilikuwaje yani zile
Walianza kwenye mikutano.
Aha.
Mikutano sababu nilikuwa na mara nyingi sana nikitoka shule nabadilisha tu nguo, hawaelewi naenda wapi. Kumbe kuna mkutano wa Injili.
Kimya kimya hapo.
Sasa unajua ukianza kusema bwana mimi nataka niende, wataanza kukwambia wewe mtu mwenyewe wewe kaa hapa usome. Acha mambo ya kutusumbua, kwa sababu pia na umri nao ulikuwa ni challenge.
Okay.
Ukimwambia mtu nataka nikafanye kitu fulani, anakuwa wa kwanza kuanza kukatisha tamaa. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu. Sasa mimi nilikuwa kidogo nilipata support kwa waimbaji ambao walikuwa wanafanya vizuri at that time na katika eneo nililokuwepo. Kwa hiyo walikuwa wananichukua na kunipeleka kwenye mikutano, wengine wanajitoa kabisa kuniombea nafasi.
Okay.
I say bwana naomba huyu dogo aimbe. Wanasema hawezi kuimba huyo hapa, huyo mdogo, alafu saizi ratiba anasema basi mimi siimbi, aimbe yeye.
Yes. Okay.
Unaona? Kwa hiyo yani walikuwa wanajitoa sana kunisupport na wao wana mchango mpaka mimi kufika hapa. Kwa hiyo imekuwa ni sasa watu wakiona pale ameimba vizuri wanapigia simu, Mathias, umemwona mtoto wako bwana?
Nice.
Mtoto wako anaimba kwenye mkutano, ameimba vizuri sana.
Yes.
Hongera sana, umekuza mtoto, unamlea vizuri kwenye mambo ya huduma yake. Mama mwenyewe anasema, nauliza wewe kumbe leo ulienda kwenye mkutano? Nienda kwenye mkutano. Kwa hiyo unakuta ni kama hivyo, wanakuwa wanashangaa. Lakini sasa baadaye kuja kuanza kusikia nyimbo kwenye media, ananipigia simu anasema mwanangu nakuona hapo kwenye TV.
Okay.
Naambia ndio miujiza ya Mungu hiyo Mungu.
Kuna swali hapo hapo on top of that kwamba ni kuhusiana na hiyo EP ambayo mnatarajia kuweza kuitoa wewe na Godfrey.
Yeah.
Itakuwa tu ni ya wewe na Godfrey peke yenu? Ni kwa sababu inaonekana wewe na Godfrey ndio mna chemistry sana. Lakini wasanii wengine kama vile yani unaona Hii imekaaje? Au wengine haujawahi kuanza hata kufanya nao collab?
No, nafanya, kuna collab nyingi ambazo tayari tumeshaanza kuzifanya na kuna zingine ambazo tuna plan kuzifanya.
Okay.
Kama nilivyosema, kitu ambacho tunataka kukitengeneza mimi na Godfrey Steven ni kitu ambacho kinatuhusu sisi wawili. Kwa hiyo ndio maana nasema hatutakuwepo na nyimbo nyingi sana hivyo.
Nyingi sana, ha?
Tutakuwa tuna idadi ya nyimbo kadhaa ambazo zitasupport wimbo wetu wa Ni Wewe pia.
Yes.
Yeah.
Okay. And by the way, bwana ni Godfrey yuko hapa. Godfrey bwana, kuna mambo mengi pia anayajua kuhusiana na wewe. Sasa nilikuwa natamani zaidi tuweze kumsikia bwana ndugu yangu Godfrey, yeye anasema nini kuhusiana na wewe, kwa sababu hivi ni vitu vingi sana. And by the way, bwana Godfrey, I hope unanipata vizuri. Na mimi bwana nilikuwa nataka kitu kimoja ambacho tu kujua kwa Mathias. Hivi ile Mr. Podoman ile imetokana na nini au ndo AKA yake?
Actually sio unajua unapokuwa friend na mtu kwa muda mrefu au kwa kazi fulani imetokea imesababisha Musa vizuri, ya sababu ni kwamba ni mazoea baina yangu mimi na yeye. Actually pia verse yake inavyoanza kwamba ujazae podo langu mishale vitani, umeona?
Aha.
So ile neno podo langu mishale, so huwa napendaga sana ile part pia, na that's why napendaga kumuita Mr. Podoman, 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 Podoman. Kwa hiyo ni utani fulani tu hivi ambao ni sahihi na unatupa chachu ya sisi kuendelea kuwekana karibu zaidi.
Okay.
So nikaona basi siwezi muita Mathias mimi, ngoja nimuite Podoman.
Okay. Okay, and by the way, kuna kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa Mathias? Yaani ambacho unakipenda, afia huenda ajui.
Oh, kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwa Mathias ni ana uwezo mzuri wa kuishi na watu. Umeona, yani jamaa ni mtu ambaye akikaa sehemu hivi sio rahisi kumchoka.
Yeah.
Kila mtu ana mapungufu yake, lakini kikubwa tu ambacho ninapenda kwake ni kwamba anaweza kucope na society vizuri. Yeah.
And by the way, I hope wewe na Mathias mko karibu sana. Hivi kuna swali lolote ambalo unatamani kumuuliza Mathias? Yuko hapa. Naomba umuulize swali hapo ushatamani kumuuliza sana Mathias.
Ambalo sijawahi kumuuliza. Mimi na ndugu yangu bwana, nachotaka aniambie shemeji yangu ni nani na anamuoa lini?
Naomba ujibu, naomba ujibu, naomba ujibu, naomba ujibu Godfrey, sio mimi.
Huyu bwana ana haraka sana ya kujua mambo.
Ndio mjibu.
Huyu bwana ana haraka sana ya kujua mambo.
Kwa ajili ya Godfrey, lakini pia kwa ajili ya watu wote. By the way, tunatamani kujua.
Yeah, unajua issue ya relationship ni issue ambayo ni too personal.
Yes.
Na sio kila mtu ana hulka ya kuitangaza kwenye media na kusema. Na huwa sasa sisi ambao tumeokoka huwa tunatamani kama time ambayo tutaitangaza kwenye media ama tutasema mbele za watu iwe ni wakati ambao tumeshafanya procedure zile zote za muhimu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa nafikiri kwa mimi hapa kidogo, mimi ndio mtazamo wangu watu wawe na subira kusubiri.
So vipi hiyo imekaa?
Amen.
So mpaka sasa hivi hapo kwenye mahusiano manake.
Amen. Watu wawe wana subira kusubiri. Nafikiri swala litakapokuwa lipo clear tutali-announce mbele za watu. Alafu tutali-announce katika namna ya ushindi sana. Kwa hiyo lazima watalijua. Na huyu bwana Godfrey yeye hapo ana haraka sana kujua haya mambo. Na yeye awe na subira.
Lakini ni vizuri pia kwa sababu unaposema subira ni kwa sababu ni kitu ambacho hajawahi kuuliza na amesema.
Ni mambo mazuri. Najua kila mtu anapenda kuwa na shemeji. Unajua, na ndio furaha. Yaani ukiwa na shemeji unafurahi. Kwa sasa swala la msingi kama nilivyosema, nadhani hili ni swala ambalo mimi natamani muda ambao nitali-announce mbele za watu niwe zile procedure za msingi zote nimeshazikamilisha. Swala la msingi waendelee kutuombea. Unajua sisi kama musician na ambao tunatumika mbele za watu wengi, tunapitia challenge nyingi sana katika mambo kama haya.
Okay.
Lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu tunayashinda yote.
Nashinda yote.
Amen.
Kwa hiyo soon.
Watu wawe tayari soon. Mimi sitachelewa sana kama huyu bwana Godfrey au chelewa, mimi sitachelewa.
Okay, in case kwamba ndio umejoin na sisi sasa hivi tuko na Mathias Walichupa, right? Na hii ni exclusive point ya Bethel Radio. Mathias Walichupa yupo hapa anazungumzia vitu vingi, lakini pia kuna issue nzima ya zile nyimbo zenu zinafanyiwa sana cover zile.
Yeah.
Ya hiyo process hiyo ikoje hiyo?
Unajua mtu kufanya cover naheshimu kwa sababu ni namna ya ku appreciate kitu ambacho mnakifanya.
Ule utaratibu wa cover zile ambazo
As long as mtu anakuwa ametoa taarifa, amekueleza anataka kufanya, as long as mtu yani haharibu ile content ya kitu ambacho haharibu theme ya wimbo, kwa sababu kuna vitu ambavyo havitakiwi kuwa destroyed hata kwenye cover. Ukifanya cover lazima uhakikishe unalinda zile art zote za msingi ambazo tuliziweka, kwa sababu ukichange kitu kimoja tu ukatoa ujazae podo langu mishale afu kaweka vitu vingine, unakuwa tayari umeshaharibu ile the whole message ya content ya.
Okay. Okay. Yeah. Na wakati tunaelekea mwishoni, wewe unaweza kuimba live pia?
Yeah, naweza nikaimba live.
Kweli?
Naweza kuimba live, lakini huwa napenda sana. Huwa napenda sana.
Kuimba kwa kutumia CD.
No. Sio kwa kutumia CD. Huwa napenda sana live ni maandalizi.
Okay.
Unajua mimi kitu ambacho nakielewa, nahisi labda kwa sababu ni producer. Huwa siamini katika ile kukurupuka na kufanya kitu cha ghafla. Mimi huwa naamini kwamba live recording ama live performance ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi.
Okay.
Kwa hiyo tuko tunaandaa team, especially mimi niko naandaa team special ambayo kwanza napenda kutumika na watu ambao watakuwa ni specific, kwa sababu pia challenge ya kutumika na mtu yeyote, hii hapa ni kazi ya Mungu.
Aha. Okay.
Kwa hiyo inakuwa ina mambo mengi sana. Shetani anafanya kazi kwa bidii kutaka kuturudisha nyuma. Sasa pia kufanya kazi na watu ambao haupo well connected nao inaweza kuwa ni sababu ya wewe kurudisha nyuma.
Yes.
Kwa hiyo tunachokiangalia, tunatengeneza strategies nzuri za kuandaa na timu nzuri. Watu wote ambao wanafanya vizuri kwenye live utaona wana timu. Utamuona Blaza Gwamaka ana timu. Sasa kuna vitu vizuri vya kujifunza hata kwa kila mtu. Mimi pia ni mtu ambaye nina wish kama ninaandaa team special ambayo itakuwa na musician at least na back vocals ambao watakuwa wako, nitakuwa nafanya nao kazi.
Okay. Yeah.
Watakuwa wanaelewa kitu gani ambacho tunakihitaji, ukubwa wa maono tulionayo, watakuwa wanaelewa ni umbali gani tumetoka na umbali gani tunatakiwa kwenda, watakuwa wanaelewa tunatakiwa kutumia nguvu kiasi gani katika kutumika, watakuwa wanaelewa tuna vita kiasi gani, watakuwa wanaelewa tunahitaji maombi makubwa kiasi gani kuliko ile kukutana na mtu tu.
Okay. Yeah.
Sasa mkishafanya inakuwa inaweza ikatokea kama emergency, isitokee kama tabia ya kawaida.
Eh. Eh. Eh.
Sitaki iwe tabia ya kawaida kwangu. Natamani iwe kama emergency. Nimeenda sehemu nimeshindwa kwenda na watu wangu, basi naweza nikawatumia watu wengine.
Okay.
Lakini isiwe ni tabia yangu endelevu. Natamani nadhani nimejaribu kuielezea kwa undani zaidi hiyo.
Okay, ushawahi kuitwa mahali fulani ni kwenda kuhudumu na baadaye labda malipo na nini havikufanyika kabisa?
Yeah. Mimi tena huwa sio mtu ambaye ninataka kupoteza muda sana kwenye swala la malipo. Huwa sio muda. Sio nisipendagi. Na namuomba Mungu anisaidie.
Mhm.
Mziki wangu usitegemee sana hizo pesa za watumishi wa Mungu za madhabahuni. Na namuomba Mungu sana.
Yeah. Lakini wewe ni wa madhabahuni?
Ni wa madhabahuni, lakini pesa ya madhabahuni haina guarantee.
Yes.
Sawa. Yaani kumtumikia Mungu kuna formula complicated sana, kwa sababu hakuna mtu anaingia kwenye utumishi afu anapewa kitabu.
Yeah. Yes. Uh-huh.
Kitabu cha ambacho kinamueleza bwana wewe sasa ukiitwa kufanya hivi wakupe 500,000, ukiitwa kufanya hivi wakupe nini?
Yeah.
Yani ndio hiyo shida ya kazi ya Mungu. Sasa inakupa uhuru fulani wa kutaka kusema kitu, lakini nafikiri kama hicho kitu kinahitaji kuwa na pia na ruhusa kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana sasa mimi kujitoa kwenye huu mtego, njia rahisi, ninatamani mziki wangu, nina wish kama bado sijafika kwenye hiyo level ambayo naitamani, lakini nina wish kama mziki wangu wenyewe tu uweze kuninufaisha kabla sijategemea hiyo pesa ya kutoka utumishi madhabahuni.
Uh-huh. Yeah. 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 Uh-huh. Yeah. Yes. Mm. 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 Mm.
Kwa sababu nadhani na mazingira pia ya malezi ya ibada jinsi nilivyolelewa mimi pia yanaweza kawa yameni affect kwa asilimia kadhaa, kwa sababu sisi tumezoea kusali kwenye makanisa ambayo utumishi wa kumtumikia Mungu kwa nyanja yoyote madhabahuni ni kujitoa na kuna kulipwa na Mungu mwenyewe.
Mm. Okay. Mm. Exact. Mm.
Sisi tumelelewa kwenye mazingira hayo. Sasa siwezi kuforce kila mtu iwe ndio hali ya kwake, kwa sababu mimi ndio hayo mazingira ambayo nimeyaishi sana.
Eh? Eh. Mm.
Kwa hiyo ninakuwa ni mzito sana kuweka effort ya mategemeo ya dhati katika pesa ya madhabahu.
Mm.
Yeah.
Na nimekuuliza hivyo technically kabisa kwa sababu waga kuna kuwaga na mialiko ile mingi sana. So wewe unapoalikwa kitu gani cha kwanza unachozingatia?
Inategemeana. Mimi vitu ambavyo huwa navizingatia inategemeana na nimealikwa kwa ajili ya issue gani, mazingira gani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa Kwa sababu gani? Event ambayo unaenda kuifanya inalenga nini?
Okay.
Vyote hivyo vinaniguide mimi kuweza kukuambia wewe. Kuna event zingine ambazo unaniita inabidi kabisa unilipe kwa sababu ya mazingira na theme ya kitu ulichokiandaa.
Okay.
Lakini pia yani sababu zote zinakuruhusu wewe kabisa unilipe. Yani zenyewe tu zenyewe zinaongea kabisa kwamba wewe inabidi unilipe, tena unilipe hela nyingi sana. Unaona? Yeah. Kwa hiyo huwa ninasema, lakini kuna baadhi ya event ambazo unaweza ukaitwa kabisa, unaiona mazingira kuanzia theme, mazingira na kila kitu, unaona kabisa hii hapana, kuna kitu ambacho inabidi nikifanye mimi pia kusupport kama sehemu ya utumishi.
Okay. Yes. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi ndio huwa jinsi ambavyo na formula ambayo naitumia.
Ah, okay. I say by the
Sijajua kwa wengine, kwa sababu kazi ya Mungu haina kitabu cha moduli kama nilivyosema. Haiji na moduli ya kusema kwamba utafuata hapa guideline kwamba wakikuita kufanya hivi useme 500,000 useme no. Hapana, inategemeana na mtu mwenyewe.
Tumalize na hii. Watu gani watatu wa kiume, waimbaji wa kiume watatu hapa nchini Tanzania ambao unatamani kufanya nao collab?
I say, watu wanafanya vizuri sana kaka. Yaani natamani nifanye kazi na watu kwa sababu bado sijamaliza ile kiu ya kufanya kazi na watu.
Watatu. Okay.
Yaani nina watu wengi ambao natamani kufanya nao kazi.
Hao watu wengi tu unawataja watu wengi, watatu.
Yaani natamani kwa sababu unajua sasa hivi mziki wetu unakuwa kwa spidi sana. Kila mtu anafanya vizuri. Kila mtu anaweka jitihada katika kuhakikisha anafanya kitu kizuri.
Okay.
Na ni shauku ya kila mwimbaji kutaka kufanya kazi na msanii ambaye anafanya vizuri zaidi. Yeah. Kwa hiyo mimi watatu wako wengi. Ambwene Mwasongwe, Goodluck Gozbert, Paul Clement, Joel Lwaga, Gwamaka Mwakalinga, yani wakina Dr. Ipiana, wakina nani, wako wa kike pia wengi.
Wote tu ni wa kiume bro.
Umesema mwimbaji wa kiume.
Nisema wa kiume na wa kike basi tuongeze.
Sasa wa kiume, wa kike wengi sana. Umeona wakina Christina Shusho wapo, umeona?
Bwana mi nadhani inabidi tu log out kwa kuishia hapo hapo.
Wengi sana. Yeah.
Na nipende tu nikupe nafasi uweze kutaja social media zako, lakini pia ile YouTube channel account yako itakuwa vizuri zaidi.
Yeah, mimi
Yaani watu wanakupataje hapo?
kwa wale ambao watani search kwenye Instagram natumia jina la official @official Mathias Walichupa. Lakini YouTube natumia Mathias Walichupa, Facebook natumia Mathias Walichupa, TikTok natumia Mathias Walichupa.
And TikTok upo?
Yeah, nipo hadi TikTok.
Okay.
Yeah. Kule pia kuna mashabiki wetu sana na wenyewe nao wanatakiwa kusapotiwa. Kwa hiyo nimeweka account special kwa ajili ya ku show love.
Okay.
Yeah, kwa mashabiki zangu.
That's real good. Basi wategemee nini huu mwaka?
I say, huu mwaka kuna mambo mengi sana. Wiki ijayo tunaachia video ya Mtawala ambayo tumeiandaa kwa muda wa kitambo kidogo.
Ah, okay. Yes.
Yeah. Watarajie kitu kizuri. Yeah, tuna hizo EP, tuna nyimbo zingine tena. Mimi na ndugu yangu ana nyimbo nyingi za kuziachia mwaka huu na mimi na nyimbo nyingi sana za kuziachia mwaka huu. Kwa hiyo sasa yani tunakimbizana na muda, miezi imebakia michache, watarajie vitu vikubwa zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Popote pale unapotusikiliza, hii ni Bethel Radio na hii ni Exclusive Point ya Bethel Radio. Ni kwa mimi ni pamoja na Mathias Walichupa, mtu kutoka Sumbawanga.
Yeah. Sumbawanga. Mchawi aliyeokoka.
Okay, huyu bwana Mathias bwana ameokoka. Acha na hizo issue zake nyingine. Okay, na by the way mimi nimefurahi sana kuwa na wewe and I hope a lot of things kwamba umeweza kuvizungumza na hata pia soon tuweze kutarajia kuona uzito vidoleni.
Nimefurahi zaidi.
Kwa hiyo mambo ni mengi by the way.
Yeah. Uzito vidoleni ndio swala la msingi. Si Mungu akaona sio vyema mtu akae peke yake bwana.
Bwana, mi bwana Mathias, mi nadhani tushamalizana.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
In case upo popote pale, ni wewe hii hapa hivi ya kwake Mathias Walichupa na Godfrey Steven.